Welcome back again to Exposed. So, kuna huyu msichana ambaye aliuawa anaitwa Faith Kemunto, a very young beautiful lady, 20 years old, anatoka upande ule wa Nyamira. So, this lady alikuwa na suppose kujoin a University of Machakos this year on September, but unfortunately maisha yake imekatishwa off, na which inasemekana ama inashukiwa ni her boyfriend mwenye amesababisha kifo chake ama amesababisha kumuua. Huyu msichana amepatikana ameuawa na akazikwa yani ameuawa na akazikwa, na mtu ambaye ameexpose ama ameelezea mahali ambapo amezikwa ni the same same guy which is the main suspect ambaye ni boyfriend wake. So inasemekana one month ago huyu Faith Kemunto aliondoka pale kwao, na ndio maana unasikianga wanasema asiyesikia la mkuu huvunjika guu. So I want to take you details by details tujue ni nani haswa aliua Faith Kemunto, who really killed Faith Kemunto and what is the main reason for this person to take the life of Faith Kemunto. Ni kwa nini alimuua na ni nani? Na yani maswali mengi najiuliza, even the DCI and the police and the family are jaribu kutafuta ni nini haswa ilisababisha, ni nini haswa ilisababisha huyu msichana kukufa. Ikumbuke kwamba alitoka kwao in a peaceful way na akaelezea wazazi wake kwamba I'm going to my boyfriend, I'm going to visit my boyfriend ambaye tumejuana na yeye tukiwa shule, tukiwa tunasoma pale secondary school, unaona. So huyu msichana akaelezea wazazi wake kwamba mimi naenda kutembelea nani, boyfriend wangu, before niende university, before niende kucamp on university, I want to go to stay with my boyfriend a little bit, so alafu tukishafungua shule mimi ni join nini, niingie university. But wazazi walijaribu kumsimamisha, haswa mama yake anaelezea vizuri kwamba alijaribu kuonya Kemunto, akaambia Kemunto wenyewe usiende, mimi sisikii vizuri, sioni hii mambo yako kama iko sawa, we usiende huko. Na akamwambia tafadhali, tafadhali usiende. Lakini Faith ni nani? At 20 years old damu imechemuka, akasema mimi lazima niende nimpee bye bye, lazima nifanye nini, niende nimpee bye bye. So wakati aliondoka kwao, mama yake anasema alienda, but her phone ilienda ika switch off, phone yake ikakuwa off, ikakuwa wanapiga simu ishikwi, anapiga simu kidogo kidogo inakuwa mteja, kidogo kidogo inakuwa off. Na kitu ambayo huyu mzazi alikuwa anajua, the only link is that ameenda kuvisit her boyfriend, which hakuwa anajua the exact location of her boyfriend, wala hakuwa na namba ya boyfriend yake yenye atunge reach out that time ambapo alipotea, wajue kwamba huyu msichana mbona ashiki simu, hata upigie huyu boyfriend useme hey, hello, nani aliniambia nakuja kwako, but mbona simuoni, mbona nini, mbona simpati kwa simu? So hawakukuwa na hiyo a good communication ya huyu kijana, so ikapelekea mzazi akakuwa na wasiwasi, akakuwa na zile za ni nini nini nini, na ndio maana akaenda wapi? Akaenda police station, Hmm? So akaenda kwa polisi akaripoti, akasema I'm reporting the missing person like one month ago, haonekani, msichana wangu aliondoka akaniambia ameenda kwa boyfriend wake, lakini hajarejea. Miaka ni ngapi? 20 years old. Jina anaitwa Faith Kemunto. So akaripoti pale hivyo. Wakati aliripoti, the police wakiendelea na investigation, message ilikuja kwa simu ya ndugu ya Kemunto, na hii message ilikuwa inaitisha doo, ilikuwa inaambia inasema, na message yenyewe ilikuwa inatumwa na namba ya Faith Kemunto akiitisha 500. So huyu kijana, huyu brother hakutuma, akawonder, ai, inakuwaje anaitisha 500 na tumeishi kumtafuta kwa simu hapatikani, unaona? So ikakuwa sasa ni lazima kwanza wakuwe na kale kadoubt, ai, hapana, kunaenda aje? So pale pale wakikuwa bado wana thought, wanafikiri, wanapelekea askari ile message kumwambia kuna hii message tumepata imetoka kwa simu ya Faith na inasema kwamba anataka shilingi 500. So wakiwa wanaendelea hivyo hivyo, message ingine ikaingia from the same number ikisema mnamtafuta Faith na sisi already tulimuua na tukamzika. Unaona? So pale ndo ikaibua hisia kalikali, na huyu mtu ambaye alituma that message alituma hadi nini location, akaambia tumemzika mahali fulani, if you want body yake endeni pale mpate tumemzika pale na mtapata mwili yake pale. Na yenyewe walipoenda wakachukua DCI wakaenda pale hivyo.
Wakapata Faith Kemunto enyewe amezikwa pale. Hmm? Enyewe amezikwa pale. This person alikuwa adanganyi. So wakapata mwili yake pale imezikwa, harufu ameanza kuoza, na ndo wakashindwa, ai, kulienda aje? Hmm? Huyu jamaa hiyo simu already aka switch off. Pale ndo ma DCI wakaanza kufanya uchunguzi ku trace the fingerprints ya this serial killer. Hmm? Ako wapi? Ni nani? Kwa sababu the family walikuwa wajui anything, walikuwa wajui huyu jamaa anatoka wapi, ni wapi. And only thing they know is that the name anaitwa nani? Anaitwa Gideon. Unaona? So wakatrace huyu jamaa, wakatrace huyu jamaa, wakatrace huyu jamaa. Msichana akapelekwa, wakafanya postmortem juu mwili ilikuwa imeharibika kabisa, mwili ilikuwa imeharibika. So wakaenda wakafanya DNA test, waka confirm wenyewe this girl ni yeye. Unaona? Familia wakaverify kwamba ni yeye. So ikabaki ni njia ya kutafuta nani huyu jambazi sugu, huyu terrorist yako wapi? Hmm? Na nataka nikuambie the main reason yenye amesema ameua huyu msichana imeshtua watu wengi. Na kupea details after details kwa sababu kuna mtu maybe hajasikia hii story. Hmm? So wakati walienda kutrace, wakatrace, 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 wakakuja wakapata huyu Gideon amejificha wapi? Huruma, Nairobi. Hmm? Ameua akatupa huko ushago akazika na akafly akakuja akajificha Huruma. So wakati amekuja pale wakakuja wakamshika wakamweka ndani. Hata ni jana ndo amekuwa anapelekwa kotini asomewe mashtaka, astakiwe kwamba kwa kesi ya mauaji. So huyu jamaa ameulizwa ni kwa nini uliua Faith? Hmm? Jamaa anajibu anasema ni cha muhimu nimepata mwili, kama si yeye kunisumbua kwa spirit, je, mungewaipa? Kumbe huyu Faith alikuwa anatokea huyu jamaa kwa spirit, alimuua akamzika one month ago. Hmm? Na wakati walimzika hapo sasa ndo ilikuja spirit ya Faith ikaanza kumsumbua, ikaanza kumsumbua, ikaanza kumsumbua, ikaanza kumsumbua mpaka ikabidi arevealie familia, aambie familia yenyewe, mimi ndo niliua nani? Niliua Faith na nimemzika mahali fulani. Unaona? So jamaa anajaribu kuulizwa, which tuwezi ona kama that is the main case ati inaweza sababisha mtu kuua mwenzake. Juu yeye anasema ati Faith yeye alimuua kwa sababu Faith angeenda university angepatana na wanaume wengine huko kwa university na wafanye nini, amwache. Hmm? Which is very wrong bwana. Which is very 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 wrong, wrong kabisa. Hmm? Huwezi ua mtu ati kwa sababu akienda huko una suspect ataenda huko apate watu wamesoma kukushinda kwa sababu wewe hujasoma, alafu ufanye nini? Umuue ati atakuacha. Sasa umuue. Hii kukuwa ni ina make sense. Unaona? Haikukuwa ina make sense hata kidogo. Sababu watu wengi hata wana blame. Ukienda kwa comment section unapata watu wengi, yes, wanaona Faith Kemunto somehow walifanya makosa. Is a very very young girl. Unaona? Ni msichana mdogo sana. At 20 years old ni msichana mdogo sana. Ni msichana mwenye angefaa anasikiza mzazi. At least the time mzazi alimuonya akamwambia, we Faith usiende huko sababu this is not good, angemsikiza. Unaona? But majuto ni mjukuu. Hmm? Na hii kitu huwa ina happen, huwa ina happen. It's not the first time. Hmm? It's not the first time to happen. Mambo nyingi, cases nyingi tunasikianga, oh, msichana alienda kwa kijana hivyo, sijui nini akamuua, sijui fulani amefumaniwa, a young girl wakiwa campus huko nini nini. Mambo mengi huwa inatokea like this. But bado ni DCI wanaendelea kufanya uchunguzi waone what is the main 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 reason of this person, Gideon kumuua nani? Kemunto. Kwa sababu wewe sema ati hiyo ndo the main reason yenye ilisababisha kumuua, labda kuna kitu inasema iliendelea, kwa sababu one of our friend anasema Gideon kitu ili happen, Wanasema Gideon kitu ili happen juu rafiki yake anasema Gideon kitu ilitokea ndo akaua huyu msichana. Huyu msichana wakati alikuja kwa Gideon, alikuja akapata Gideon ako na girlfriend mwingine. Hiyo ndo kafununu which tujui kama ni ukweli ama ni uongo, kwa sababu hiyo ndo rumors iko pale kwa mtaa. Na rafiki wa Gideon mwenyewe ndo anaelezea, anasema huyu Gideon alipata ni huyu Kemunto alipata Gideon akiwa na juu alikuja ghafla, hakuwa amemwambia anakuja, akapata huyu demu ako na demu mwingine kwa nyumba. Hmm?
Na hapo ndo walianza vita, wakapigana wakapigana wakapigana, na kwa bahati mbaya akamgonga vibaya huyu msichana akafaint. Venye alifaint ndo Gideon akaona hapa kumeumana. Yeye akidhani tu amefaint, huyu msichana akakuwa amededi. So hii reason ati anapeana huko kwa polisi anasema sijui nini, that is not the main reason. Hiyo haiwezi kuwa the main reason. The main reason yenye iko pale mtaa, pale chini ya maji kwa kijiji yenye inajulikana ni huyu Kemunto, baada ya kutoka kwao kuambia mama yake anaenda kutembelea boyfriend yake, kumbe hakuwa amepigia boyfriend yake simu, alienda ghafla na akapata huyu boyfriend yake ako na mtu. Msichana mwenyewe mwenye hata alipatikana alikuwa na Gideon hajulikani naye alipotelea wapi, alienda tu swa akapotea. So huyu msichana akipatwa ndo ataelezea story yote what happened kabisa kabisa, nini ilitokea mpaka ikafikia huyu jamaa akaua huyu msichana. Hmm? Hope justice itapatikana. Rest in peace Faith Kemunto, na kwa family poleni sana. May God awape nguvu. Najua mlikuwa mmepangia, alikuwa msichana bright na alikuwa amepanga future nyingi, na mlikuwa pia mmeona mtoto wa kusaidia kesho, lakini imetokea imetokea. Apate tu justice yake, na kwa wengine ikuwe funzo bwana.